Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka ni siku ya wazee duniani, na moja kati ya vitu ambavyo wazee wanalia, wazee wanahuzunika ni watu wengi kuwahisi wanafanya zile imani za kishirikina, tunasema ni wachawi. Kwa hiyo maeneo mengi, sehemu nyingi kumekuwa na hilo tatizo. Unaona mtu amekaa miaka mingi katika nyumba yake, lakini ikifika umri fulani tu basi wanaanza kumwambia ni mchawi, hatakiwi tena kukaa pale, anatakiwa kuondoka. Vitendo ambavyo kiukweli vimekuwa kama ni vinaelekea ama vinakuwa kwa kishindo kikubwa sana, na hata katika mkoa wetu huu wa Njombe hayo mambo yapo. Nilikutana na bibi mmoja akaniambia kwamba yeye ametolewa Makete kwa sababu anamuhisi ni mchawi na alikataa kurekodiwa, lakini akaniagiza kwamba nije niwaambie wananchi kama anasema kwamba kama aliweza kupata watoto akiwa kijana akawalea, afu wale wale watoto leo wanakuja kumgeuka wanasema we mama yetu ni mchawi, basi anaomba watu wengine muachane na hivyo vitendo. Sasa siku hii ya wazee duniani ilianzishwa mnamo mwaka 1990 na kwa mwaka huu maadhimisho hayo kimkoa yatafanyika mkoani Geita hapo Oktoba 6 mwaka 2023. Lakini mbali na hayo, humu ndani mimi leo niko nao viongozi mbalimbali wa mkoa huu wa Njombe. Ninaye hapa afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Njombe, lakini pia ninaye mtaalamu kutoka dawati la jinsia na watoto pale jeshi la polisi, hicho ni kitengo Andrew, naye pia yuko hapa. Sasa hawa watakuja kutuambia mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia wewe ambaye unanisikiliza, lakini pia yatamsaidia yule ambaye utampelekea ujumbe, namna ya kuishi na wazee, namna ya kuwajali wazee na namna ya kujiepusha na vitendo vya ukatili kwa wazee. Na kauli mbiu ya mwaka 2023 ni uthabiti wa wazee kwenye dunia yenye mabadiliko. Subilaga, karibu sana studio za Kings FM Radio.
Majina naitwa Subilaga Mwaigwisya, ni afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi za mkuu wa mkoa wa Njombe.
Karibu sana. Na leo naweza nikasema ni bado maadhimisho kitaifa hayajafanyika, lakini kuna baadhi ya sehemu kuna vitu vinaendelea, kuna baadhi ya sehemu kuna shughuli wanazifanya. Kwa mkoa wa Njombe nyie mnafanya nini kwa siku hii ya wazee?
Asante. Kwa siku ya wazee sisi tumeanza kuadhimisha tangu tarehe 1 siku ya Jumapili, ambapo kulikuwa kuna kwanza kulikuwa kuna masomo mbalimbali katika makanisa yetu. Katika siku zote hizo kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika. Kulikuwa kuna upimaji wa afya kwa wazee, kulikuwa kuna ugawaji wa vitambulisho vya huduma matibabu bure kwa wazee, ambapo katika wilaya Wanging'ombe waligawa vitambulisho 89. Lakini pia kumekuwa kumetolewa elimu mbalimbali kwa jamii katika mikutano ya jamii, katika mikusanyiko yote ya wazee, ambapo kulifanyika pia maadhimisho katika ngazi za kata. Mabaraza ya wazee yalikaa katika kata zote, ambapo elimu ya ukatili kwa wazee ilitolewa, lakini elimu ya kuwathamini na kuwalinda wazee ilitolewa pia katika halmashauri zetu.
Sawa Andrew, msikilizaji amesikia kutoka kwa Subilaga vitu ambavyo vimefanyika katika mkoa wa Njombe kuadhimisha siku ya wazee duniani. Sasa kuna mtu yeye atakuwa hajui mzee anaanzia miaka mingapi. Tunaposema mzee, mzee ni mtu gani?
Tunapozungumzia mzee ni yule kwenye anayeanzia umri wa miaka 60 na kuendelea. Huyu ndio tunayemzungumzia mzee hapa, ambaye tunayezungumzia studio hapa.
Okay.
Ndio kuanzia miaka 60 na kuendelea, huyu ndio tunayemzungumzia mzee, ambaye sasa kwa umri huo sasa ni mzee, anatakiwa kuhakikisha kwamba anapata huduma zinazostahiki kwa mujibu wa taratibu za sheria.
Sawa, Subilaga, wazee wengi wanapokuwa umri unazidi kwenda, akili zao zinakuwa kama zinarudi utotoni, kitu ambacho kimepelekea wazee wengi kuna wakati kuona wananyanyasika ama watoto wengi kuchukulia kile kigezo basi kuwa hudumia vibaya wazee, kuwafanya wazee kama si lolote wala si chochote. Hii kauli ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji, tunapo mtu anapofikisha miaka 60 sio kwamba anakuwa na kuna changamoto nyingi za kiafya anazokutana nazo. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo anaweza kufanya saa nyingine anashindwa kutembea vizuri, au kumbukumbu zake zinapotea, au nguvu ya uwezo wa kufanya kazi ile kama kijana inapotea. Na hata ukiangalia kibiolojia, Kinga ya mwili ya mzee ni sawa na mtoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo kuna vitu vingi mwili hauwezi kuwa sawa kama ilivyokuwa miaka labda 30, 20 na ngapi mpaka labda 40. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mzee tunahitaji apewe thamani yake, atunzwe katika jamii kutokana na changamoto hizo za kimabadiliko ya kimaumbile na changamoto za kiafya. Kwa hiyo kutokana na hiyo wazee wamekutana na changamoto nyingi sana. Watu vijana watu wazima wameshindwa kuwahandle, kuwatunza vizuri kutokana na changamoto zao hizo. Wanaweza kafikiri kwamba anajifanyisha au wanafanya makusudi, lakini hapana, ni sio makusudi, ni kutokana na mabadiliko ya kimaumbile. Ndio maana tunasema uzee na kuzeeka havikwepeki, kila mtu atafikia. Kwa hiyo tunatakiwa tujue yale mabadiliko yanayopata wazee wetu, tunatakiwa tujue jinsi gani ya kukaa na kuwasaidia katika mabadiliko hayo, katika kuendelea, katika kuwasogeza umri wao mpaka kufikisha umri wa miaka 80, 90 kama Mungu alivyoandikia.
Na kuna baadhi sasa ya wasichana ama wanawake ambao wanaenda mijini kufanya kazi, wanapata ujauzito, lakini mwisho wa siku wale watoto watakapozaliwa tu, yeye anaona kitu cha pekee ama kitu cha kumsaidia yeye aweze kuishi vizuri mjini ni kwenda kumpeleka yule mtoto kwa wazee wake nyumbani, kwa bibi yake. Unakuta mwingine anaweza akawa hata sio bibi yake, anaweza akawa mama yake mkubwa, mama yake mzazi, lakini umri umeenda kweli kweli. Sasa je, hawa wazee wanatakiwa kuendelea kulea watoto alihali mama zao hawa watoto wapo, ama ikitokea yani mtu anatakiwa afanye hivyo ikitokea hakuna mbinu ama hakuna namna kabisa ya kukaa na mtoto wake?
Asante ndugu mtangazaji. Katika hilo tusiseme tu kwamba ni wanawake waliozaa nini. Kumekuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii. Mfano, baba na mama wamegombana. Wakishagombana, mwanaume anaona kwamba mwanamke wake hafai kulea mtoto. Analazimisha mtoto yule akalelewe na mamake, kwamba mama yangu mimi yuko kijijini, ata uwezo, mbona alitulea sisi, ana uwezo wa kulea. Lakini ukiangalia katika hali halisi, yule mama sio kwamba ameshindwa kulea, hapana. Anakuwa tu amenyimwa haki yake kwa sababu kutokana na maugomvi. Kuna wanawake wengine wanazaa, akizaa labda hakuzaa ndani katika mpango wa ndoa, amezaa mwenyewe, kapewa mimba, amelea mtoto wa miaka 2, mwaka mmoja, na nampelekea mama yangu. Watoto wale wanaishi katika mazingira magumu kwa kweli. Kama nilivyosema kwamba wazazi wetu wengi umri wao hauwezi kuwafanyia vitu. Kuna sehemu nyingine maji bado hayajafika. Bibi hawezi kuamka kwenda kuchota maji kisimani, inabidi yule mtoto aende akachote. Kuna mahitaji mengine unakuta mtu amepeleka pale mtoto, lakini hata mahitaji ya watoto kumpelekea pale mama hakuna. Kwa hiyo watoto wale tumepeleka katika mazingira magumu na hatarishi zaidi. Tunampa bibi au tunampa babu kazi ya kuwalea watoto, lakini kiuhalisia wale watoto wanakuwa wanajilea wenyewe kutokana na kwamba nini, hawana mtu wa karibu wa kumsaidia kusimamia mavazi yao yako masafi, chakula wanakula kwa wakati. Je, ulinzi na usalama wa mtoto umekaaje? Wanakuwa wamekosa haki nyingi. Lakini kikubwa zaidi tukumbuke, tunapofanya hivyo tunawakosesha ile haki ya ukaribu kati ya mama na mtoto.
Okay.
Kwa sababu gani? Ukiangalia hata wewe mwenyewe mpenzi
Mtangazaji.
mtangazaji, kuna umri ambao mtoto anatakiwa awe karibu sana na wazazi. Ile miaka tuseme mwaka 0 mpaka 8 mpaka 12. Ndio maana tunatamani hata watoto wasiende boarding school. Ule ni umri ambao anatakiwa ajue malezi ya baba yakoje, malezi ya mama yakoje. Kuwe na changamoto kubwa sana ambayo imeshindikana, ndio mpeleke kwa mtu wa pili au wa tatu.
Andrew, tuambie sasa, hali ya kuwapiga wazee, hali ya kuwanyanyasa, kuwatukana wazee katika mkoa wetu wa Njombe ipo au haipo?
Ndio.
Na kama ipo, nani ambaye anatolea taarifa vitendo hivi?
Matukio haya ndugu mtangazaji, ya wazee kunyanyasika katika mkoa wetu wa Njombe au katika wilaya yetu hii ya Njombe ni matukio ambayo yapo na yanaendelea kutokea. Na sisi kama dawati la jinsia pale huwa tunapokea kesi hizo. Lakini kesi nyingi ambazo tunazozipokea pale kuhusiana na unyanyasaji kwa wazee huwa zinaletwa na wananchi na wala sio wazee wenyewe ambao Wanaweza wakaja pale wakaleta hizo taarifa kulingana na umri wao.
Mm.
Utakuta mwananchi anakuja au anapiga simu, jamani, kuna mzee fulani sehemu fulani anafanyiwa vitendo vya ukatili, tunaomba msaada. Then ukishafika pale unamchukua yule mzee, unaenda naye kukaa naye ofisini, unazungumza naye. Baadaye unakuja unapata sasa picha nzima kutoka kwa mzee. Mzee ana watoto wake aliwazaa na nini, lakini watoto wako mbali sasa. Yaani watoto wanakuwa wako mbali na mazingira, wanamwacha pale mzee peke yao.
Mm.
Hana hata mtu wa uangalizi, hana nini, alafu ana watoto ambao wana uwezo pia wa kujitegemea. Mwisho wa siku sasa wanamwacha yule mzee anaendelea kuhangaika. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo na vinatokea. Mfano tu hapo juzi kati tu hapa tulipokea jambo kutoka kwa mzee, alikuja yeye mwenyewe pale ofisini akiwa amekuja kulalamika kwamba nina mtoto wangu nilimsomesha, alipata ajira.
Mm.
Baada ya kupata ajira mimi ndio niliohangaika kuhakikisha kwamba mtoto anapata ajira, lakini toka apate ajira ana zaidi ya miaka 5 hajawahi kurudi nyumbani. Mimi naendelea kuhangaika na uzee wangu wote huu. Mwisho wa siku mazingira kama hayo bado tunaendelea kwa nyanyasa wazee. Kwa hiyo matukio haya,
Taratibu Andrew, alikuwa ni mtoto ambaye hajarudi nyumbani miaka 5. Vipi kwa upande wa mawasiliano?
yani yule mama alikuwa anatuambia kabisa kwamba hajawahi hata kufanya mawasiliano na mama yake, na still mama yake ana mawasiliano. Yani hajawahi, yani yeye toka apate ile ajira hajawahi kuwasiliana na mzazi wake.
Mm.
Wakati huo baba yao alishafariki muda mrefu, lakini mama yupo toka apate kazi mwaka 2017 kwa mujibu wa maelezo 2018 kwa mujibu wa maelezo ya mama, anaeleza yeye ndiye aliyemsomesha.
Hajawahi mkumbuka mama yake.
Sasa angalia, huoni kwamba yule mtoto anamfanyia ukatili yule mama? Kwanza anamwasili yule mama kisaikolojia.
Kabisa.
Ili hali sasa itakuja itampelekea sasa hata kukatisha uhai wake yule mzee kulingana na mazingira ambayo anayaona kutoka kwa mtoto wake.
Mm.
Tulipata kesi moja kutoka kijiji cha Ludewa ambapo bibi alikataliwa kabisa kwenye kijiji kizima. Amekataliwa kwa sababu nini? Wanamwamini kwamba yule bibi ni mchawi.
Mm.
Kwa hiyo bibi alikuwa anaishi na mume wake. Ilipelekea nini ile tukio akawa ametishiwa maisha yake. Jeshi la polisi likamchukua likampeleka kituoni. Lakini pale kituoni yule bibi sio mhalifu.
Mm.
Hakuna uthibitisho kwamba alimloga fulani, hakuna. Lakini kijiji kimemkataa. Haya, tukiangalia hana ndugu mwingine, alikuwa anaishi na mume wake, hana ndugu mwingine, watoto wake wengine walishafariki, wengine hawapo.
Mm.
Yani hana ndugu mwingine wa kuweza kumsaidia kukaa. Kwa hiyo yule bibi yule tulimchukua, anakaa kwenye makao yapo ya wazee hapo Kibena.
Kibena.
Lakini ukiangalia tumekaa na ile bibi karibia mwaka mzima, hamna tukio lolote ambalo amelifanya la ajabu.
Mm. Mm.
Hakuna nini. Kwa hiyo tunataka niambie jamii kwamba tuachane na zile imani potofu ambazo zinafanya bibi zetu wanakaa katika hali ya upweke. Makao ni sehemu ambayo ni ya mwisho kabisa, kwamba bibi huyu hana ndugu kabisa, hana familia kabisa, ndio apeleke.
Mm. Ndo apelekwe kwenye kituo.
Hata ukiangalia makao yetu sisi yana bibi watatu sijui wanne.
Mm.
Yaani wale ambao imeshindikana kabisa, hana ndugu, hana nini, hana nini, hana nini, ndio tumempeleka kwenye makao. Lakini sisi wa Afrika tumelelewa katika familia ambayo tunasema extended, yani familia ya ndugu, tunaishi ndugu. Utaishi kwa mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunalea wazee wetu kwa upendo na kuwapa heshima na maadili ili waweze kufikisha miumri ambayo Mungu amewapangia.